Kumshukuru Mungu kwa neema aliyonipatia, na ningependa sana kumshukuru Mungu kwa sababu ya neno hili ambalo natamani niwajulishe, kwa sababu mapenzi ya Mungu na mimi kufika hapa si kwa akili zangu wala si kwa nguvu zangu, lakini ningependa nikushirikishe baadhi ya vitu ambavyo ningependa uvifahamu kwa habari ya taifa letu la Tanzania na kwa habari ya maisha ya kila mtu, kwa sababu tunaona kabisa kwamba taifa letu lipo katika hali fulani ambayo haipo sawa, na kuna watu, baadhi ya watu huenda wala labda wanalisema vibaya taifa letu, wakitakia na kututabiria mabaya ambayo labda wanaweza kapigana au vitu vyovyote vinaweza visiende sawa. Lakini ningependa kukuambia kwamba Mungu wa Tanzania, Mungu wa mataifa yote ndiye atakayetuokoa na mkono wa shetani, au ndiye atakayetuokoa na maadui zetu. Huenda labda huko nchi za nje labda wanazungumza taarifa ambazo sio za ukweli kuhusiana na taifa la Tanzania, au na sisi wenyewe tukawa tuna picha mbaya. Lakini ningependa nikushirikishe katika kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa 13. Isaya 43 mstari wa 13 nasema kwamba naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kukuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuzuia? Ningependa kusema kwamba yeye ndiye anayetuokoa, sio binadamu, sio rais, sio waziri mkuu, sio spika, wala sio nani, ila ni Mungu ndiye anayeweza kutuokoa. Anasema kwamba mimi nitatenda kazi. Je, nani awezaye kuzuia? Kazi ya Mungu aliyoileta au kazi ya Mungu anayotaka kuifanya katika taifa la Tanzania itawezekana. Hakuna chochote kile kitakachoshindikana. Na ningependa kuwashauri sana, embu tujipe moyo sisi watu wa Tanzania, watu wa dunia nzima, katika bara la Afrika. Kuna watu wanatamkia mabaya taifa letu, kuna watu wanatamkia mabaya bara la Afrika wakisema kwamba baada ya muda mchache wa Afrika kutakuwa kuna hali fulani na hali fulani. Lakini ninataka niwaambie kwamba anasema Mungu ndiye awezaye kazi, anaifanya kazi, hakuna awezaye kuzuia. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yatatimizwa katika taifa la Tanzania. Na ningependa tusome katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ile 118 ule mstari wa 22 inasema, jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, maana neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Ningependa kutangaza mabadiliko ambayo yatakayotokea katika nyanja mbalimbali, katika sehemu mbalimbali, iwe katika familia, iwe katika, itaanza kuanzia kwenye familia, katika familia, msingi wa taifa, msingi wa kanisa, msingi wa kitu chochote kinaanzia chini. Kwa hiyo haya mabadiliko yataanzia chini kwenye familia, itaenda kwenye taifa, itaenda kwenye wilaya, itaenda kwenye kata, itaenda mpaka kwenye dunia, mpaka kwenye bara la Afrika. Jiwe waliolikataa waashi imekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili ni la ajabu machoni petu, lakini Bwana asema kwamba lazima kutakuwa kuna mabadiliko. Wale watu ambao hawafai, wale watu ambao wameonekana kama kituko, mataifa ambayo yanaonekana kwamba ni kituko, bara la Afrika inaonekana kama bara changa ambalo halina maendeleo, Biblia inasema kwamba itakuwa jiwe kuu la pembeni. Na hili neno ni ajabu machoni petu. Kwa hiyo nilikuwa nataka niseme kwamba bara la Afrika itakuwa bara la kimbilio katika dunia. Haijalishi sasa hivi tunapigana, mataifa makubwa yanaingia katika misukosuko, lakini baadaye bara la Afrika itakuwa bara la kukimbiliwa, kwa sababu jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Taifa la Tanzania, viongozi mbalimbali, kutakuwa kuna mabadiliko katika nyanja za uongozi, katika sekta ya dunia, mataifa ya dunia pia kutakuwa na mabadiliko katika yale mataifa makubwa yatatikiswa, na Bwana atasema kwamba jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ninaona mabadiliko katika ulimwengu, ninaona mabadiliko katika dunia, kwamba Mungu atafanya mabadiliko. Kwa hiyo wewe kama wewe unatakiwa uombe sana, kwa sababu kitu usichotegemea ndicho kitakachotokea. Rais usiyemtegemea ndiye atakayekuwa rais. Spika usiyemtegemea ndiye atakayekuwa spika.
Taifa ambalo haulitegemei kwamba litakujaje, litaibukaje, ndio litakuwa taifa linaloongoza kuwa na uchumi mkubwa. Kwa hiyo ningependa sana tumshukuru Mungu kwa yote ambayo anaendelea kutufanyia. Lakini ninatamani uelewe kwamba hakuna jambo lolote lile litakaloweza kufanikiwa katika kuharibu taifa la Tanzania, katika kuharibu amani ya Afrika na katika kuharibu taifa la Tanzania. Hakuna yeyote yule ambaye ana mamlaka ya kuvunja amani ya taifa isipokuwa Mungu. Kwa hiyo naombeni tuendelee kumshirikisha Mungu. Hatutapigana vita wala damu haitomwagika. Na bara la Afrika litakuwa bara la kuigwa, mfano wa kuigwa. Mataifa yale madogo ambayo yanaonekana hayafai ndio yatakayokuwa mataifa makubwa. Haya ni mabadiliko yatakayotokea hivi karibuni, hata kwenye nyanza za familia hivyo hivyo, hata kwenye nyanza za ukoo, wale watu ambao hawaonekani, hawaeleweki ndio watakao kuja kutuongoza. Asanteni sana.